Mwanakwetu mtazamaji, tuelekee sasa kule Busia ambapo huenda masaibu ambayo yamekuwa yakikumba wakazi wa eneo la Nasewa, eneo bunge la Matayos katika kaunti ya Busia yakafika kikomo. Hii ni baada ya kuanzishwa kwa ujenzi wa chumba maalum cha wanawake kuweza kujifungulia pamoja na kuhudumia watoto wachanga katika zahanati hiyo ya Nasewa. Robert Malala kutoka Busia na tathmini ya taarifa hiyo.
Ni mradi ambao utagharimu jumla ya shilingi milioni 50 chini ya ufadhili wa wakfu M-Pesa na kujenga wodi ya wanawake kujifungua katika zahanati hii ya Nasewa. Mpango huu ni afueni kwa wenyeji, hasa wanawake wa kujifungua ambao wamekuwa wakiteseka kwa muda wakati wanapotafuta huduma hizo, huku wengi wakilazimika kusafiri mwendo wa zaidi ya kilomita 20 hadi hospitali ya rufaa ya Busia. Akizungumza wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa wodi hiyo ya kisasa, mwenyekiti wa wakfu huo Joe Ogutu amesema kwa lengo kuu la kuanzisha mradi huo ni kurahisisha huduma za afya kwa wenyeji, mbali na kurejesha mkono kwa jamii.
Hii project itakuwa kwanza kujenga ward za maternity ward mpya ambayo itakuwa na vitanda 12. Kutakuwa na newborn unit kwa watoto ambao wana complication ya aina yoyote ambayo itakuwa fully equipped na 6 beds. Tutakuwa na theater ambayo itajengwa hapa ili kukiwa na shida yoyote mama anaweza kufanyiwa operation ama cesarean section inaweza kufanywa hapa hapa.
Kulingana na naibu gavana kaunti ya Busia Arthur Odera, mradi huu unajengwa wakati ambapo wanatarajia idadi ya watu kuongezeka katika eneo hilo la Nasewa baada ya serikali kuanzisha ujenzi wa maeneo ya viwandani pamoja na taasisi zingine za umma. Odera anasema kwa kama serikali watahakikisha kwa zahanati hiyo inapata wahudumu wa afya kutosha ili mradi huo kuafikia malengo yake.
Kazi ya county government kuhakikisha kwamba ukishajengwa unatumikwa maradufu, unatumika kwa njia ambayo inafaa, njia ambayo itasaidia maisha ya kina mama wajawazito hapa waweze kujifungua kwa njia ambayo ni salama. Tuache kuwapoteza watoto na kina mama waache kujifungua manyumbani, waje kwa kujifungua katika kituo cha afya ambacho kiko karibu hapa.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa mchakato wa ujenzi wa wodi hiyo Isaac Mbanda Olima amesema kwa mradi huo umefungua rasmi safari ya kuboresha maisha ya wenyeji wa kaunti ya Busia, hasa sekta ya afya na huduma zingine.
Na ninajua ya kwamba watu wetu wa mama wana shida za kujifungua, kuna uhaba kidogo wa vifaa kama hivi vya kisasa. Tunapoongeza vifaa vingine kama hivi, Safaricom ama wafadhili wengine wanapotusaidia vile Safaricom ametusaidia hivi, sisi tuna bridge hiyo gap ili watu wetu wa mama wetu ambao wangali wanajifungua wasiwe na shida nyingi kwenda safari zile za mbali kama kule Matayos, Busia kama imejaa, wengine pengine kwenda kule sehemu mbalimbali, yani services they come closer to the people.
Ni mradi ambao umegharimu shilingi milioni 50 na sasa utatoa matumaini makubwa zaidi kwa wenyeji wa eneo hili. Unatoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba mradi huu unapata wahudumu wa kutosha utakapokamilika. Hawa ni baadhi ya maafisa afya kujitolea nyanjani katika eneo la Nasewa.
Kwanza labda kama mtoto amezaliwa hajafika, lazima tukimbie kwa county hospital. But vile wameleta huu mradi, tutakuwa na wakati mzuri wa kuponyesha watoto wasikufe.
Referral hospital karibu kilomita 20, na ilikuwa kwamba ukipata hiyo shida inawaitisha ambulance, na hiyo ambulance ulipie. Pia itatuokolea maisha ya mama na watoto.
Hiyo maternity ilikuwa inahudumia wamama wachache. Wakati tulikuwa tunaleta wagonjwa hapa, wakipatikana wakiwa wengi, inapatikana ya kwamba wengine hata kupata hiyo huduma inakuwa ni shida.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kule Nasewa wanasema waade kamuno Robert Malala, yani asante sana.